الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، للملكوت والجبروت والكبرياء، لا تأخذه سنة ولا نوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ينادي على عباده يقول: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي إن الأنام يلوء من ألو النوى، وأنا ألوف من مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنا أنساك فتذكرني في كل لاعبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي يا رسول الله، أبا القاسم، يا حبيب الله، أهديك صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن التقوى هو رأس كل شيء، أو كما قال قائل سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال قائل سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال قائل سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا، إلى آخر آية. وبعد. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo kabisa hatuna budi la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ama mtukufu wa daraja ambaye si mwingine ni Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni neema na taadhima kubwa sana mbele yake Muumba Al-Khaliq Allah Azza wa Jalla kwa kuweza kutuchagua mimi na wewe tukawa miongoni mwa viumbe vyake ambaye kwamba tumeweza kubahatika kusikiliza mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusikiliza mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kuacha mashughuli zetu, tukawa ni wenye kufunga biashara zetu, tukawa ni wenye kuacha makazi zetu, tukawa ni wenye kuacha majumba zetu, tukawa ni wenye kuacha muamalat zetu tofauti tofauti za harakati za kidunia, sio kwa lengo lingine bali lengo la kuitikia mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kukusanyika katika mmojawapo ya jumba miongoni mwa jumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kutukusanya mimi na wewe katika mmojawapo ya jumba miongoni mwa jumba zake, insha Allah aweze kutukusanya pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bustani miongoni mwa bustani za pepo zake insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika siku tukufu.
Ndani ya mwezi tukufu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kuna wengi kati yetu, kuna wengi katika jamaa zetu, kuna wengi katika jamii zetu waliweza kuwa na matumaini ya kuweza kukutana na siku bora miongoni mwa siku mbele yake Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa na imani, wakawa vile vile na matumaini ya kuweza kukutana na mwezi mtukufu ya Ramadhani, lakini kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwajalia. Kwa kudra yake na nguvu yake Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwajalia, ila sasa hivi mahala walipo wanapokitarajia sio lingine la kuwafariji ila isipokuwa ni dua ambaye kwamba mimi na wewe tunakuwa ni wenye kuwaombea mara kwa mara. Na kusalia kwangu mimi na wewe hatukuweza kusalia kwa kupitia elimu zetu, wala hatukuweza kusalia kwa kupitia nguvu zetu, wala hatukuweza kusalia kwa kupitia ujanja wetu, bali tumeweza kusalia kwa kupitia neema yake Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumiza katika Quran akituambia kuwa wa in ta'uddu ni'mat Allah, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Katika neema, miongoni mwa neema nyingi ambazo kwamba yeye Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala alichoweza kutujalia na kututunukia mimi na wewe, Allah anasema lo, tukianza kuzifanyia hisabati hizo neema tofauti tofauti ambazo kwamba ameweza kututunukia, Allah anajibu kwa hisabu ya haraka ama kwa jawabu ya haraka, anasema la tuhsuha, hatuwezi kuzipata idadi kamili wala hatuwezi kupata hesabu kamili za neema zile ambazo kwamba Muumba Allah Tabaraka wa Taala aliyoweza kutujalia na kutunukia mimi na wewe. Lakini kwa neema miongoni mwa neema iliyokuwa bora zaidi ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukawa Waislamu ndani ya umma iliyokuwa bora, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Neema hii ya neematul Islam ndio neema ambayo kwamba iliyokuwa bora zaidi kuliko neema zote ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutujalia na kutunukia. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Imran Allah ananajia kwa wazi akisema ya kuwa waman yabtaghi ghaira al-islami dina, hakika mja ama kiumbe wa aina yoyote yule ambaye kwamba atakayekuja mbele ya Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama na dini kinyume na dini hii ya Uislamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kiumbe huyo fahuwa fil khasira, kiumbe huyo atakuwa katika hasara, atakuwa ni mwenye kuhasirika kwa kila lile ambalo kwamba aliweza kuyatekeleza katika uhai wake. Kwa maana natija yake na mashukio yake itakuwa ni ndani ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mimi na wewe ya kuwa kila yule ambaye kwamba aliyekuwa na sifa ya ubinadamu, kila kiumbe ambaye kwamba ana sifa Ipo siku ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuzungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu wa aina yoyote, kuna siku ambaye kwamba mwanadamu huyo atakuwa ni mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mazungumzo ambayo kwamba itakuwa baina wa kiumbe na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema hapatakuwa na mkalimani, hapatakuwa na mtu ambaye kwamba atakuwa ana translate ile lugha ambayo kwamba mwanadamu atazungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mwanadamu kuzungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa lugha ile ambayo kwamba anayefahamu peke yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mwanadamu huyo atakuwa ni mwenye kutizama upande wake wa kulia. Baada ya mazungumzo, mwanadamu huyo atakuwa ni mwenye kutizama upande wake wa kulia. Lengo lake na makusudio yake ama kinachompelekea kutizama upande wake wa kulia sio kingine bali ni kutafuta ni jema gani ambalo kwamba aliweza kuifanya katika uhai wake ili iweze kumfaidi katika siku hiyo. Kisha vile vile mwanadamu huyo akishatizama upande wake wa kulia hatapata khairi ya aina yoyote kati ya zile khairati ambazo kwamba aliweza kuyatekeleza katika uhai wake, ila isipokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vile vile mwanadamu huyo atageuka upande wake wa kushoto. Lengo lake na makusudio ya kugeuka kwake ni kuweza kutafuta amali gani, kitendo gani ambaye kwamba aliweza kuyatenda katika uhai wake ili iweze kumfaidi siku hiyo. Mwanadamu huyo anakosa kheri upande wa kulia, vile vile mwanadamu huyo anakosa kheri upande wa kushoto. Kinachompelekea mwanadamu huyo anatizama baina ya viganja vyake viwili. Akitizama baina ya viganja vyake viwili, anaangalia hana lolote ila isipokuwa moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tunafahamu kwa kupitia vitabu namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuzungumzia moto wake ndani ya Quran. Ndani ya Sura An-Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa wazi, innal ladhina ya'kuluna amwala yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nar. Allah anazungumza wazi namna makali ya moto wake. Allah anazungumza wazi namna gani adhabu yake itakavyoweza kuwasibu wale ambao kwamba wamewacha amri yake na wakajiweka mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza mimi na wewe, anatuonyesha njia gani ambaye kwamba mimi na wewe tutakuwa ni wenye kuepuka siku hiyo na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul anatuambia fattaqu nar, basi tuwe ni wenye kuogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenye kuogopa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau bishiqqi tamr, walau bishiqqi tamr, tuwe ni wenye kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalau kwa kutoa sadaka ya kipande cha tende. Katika uhai wetu tuwe ni wenye kujibidisha kuweza kutoa sadaka, sadaka ile hata ikiwa ndogo, mfano utende mmoja, inadhihirisha kitakachoweza kumwokoa mwanadamu kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni ile sadaqat ambayo kwamba alikuwa akitoa katika uhai wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratul Munafiqun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, mwanadamu anapokuwa katika firashul maut, anatoka safari ya ulimwenguni anaelekea katika safari ya akhira, basi mwanadamu huyu anakuwa ni mwenye kunadia. Mwanadamu ananadia akimwambia Muumba Allah subhanahu wa ta'ala, nicheleweshe angalau dakika ama sekunde chache katika uhai wangu, lengo na makusudio la asaddaqa, ili niweze kutoa sadaqa, la asaddaqa, ili niende kutoa khairat, la asaddaqa, ili niende kufanya nini? Nikatoe mali yangu, wa akunanna min as-salihin, na kisha vile vile niwe miongoni mwa waja ambaye kwamba anayetenda mema, ama niwe miongoni mwa viumbe ambaye kwamba wanayesimamisha sala. Aya hii inatuonyesha umuhimu wa mwanadamu pindi anapotoa sadaqat katika uhai wake. Tutizame waliotangulia kabla yangu mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo yao ya kuweza kutoa sadaqat, Allah subhanahu wa ta'ala anawapigia mfano ndani ya Quran, mfano ambao kwamba itabakia mpaka kiyama. Ndani ya suratul Insan Allah anazungumza, anasema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah anazungumzia makhalifa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, namna gani waliweza kutumia mali yao, namna gani waliweza kutumia nguvu zao kwa kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, katika siku miongoni mwa siku wa uhai wake ameandaa chakula cha mchana. Baada ya kufanya maandalizi ya chakula chake cha mchana, muda kidogo anasikiliza milango inabishwa, anauliza mani talib, ni nani yule ambaye kwamba anaibisha mlango? Mwenye kujibisha, mwenye kubisha anajibu, anasema ni mimi maskini. Lengo gani na sababu gani unabisha? Maskini anamwambia ni njaa ndio kilichonipelekea nikawa ni mwenye kuja kubisha kwako mlangoni. Saidina Ali ile khubz, mkate ambaye kwamba alikuwa akikiandaa kwa ajili ya chakula chake cha mchana, anachukua ile khubz, anamkirimu nani? Anamkirimu na yule maskini ambaye kwamba amebisha mlango. Baada ya kumkirimu yule, anatoka mguu mosi mguu pili, anaelekea sokoni kwenda kununua unga nyingine aje kutengeneza mkate mwingine. Anaandaa mkate, akishaandaa mkate tena vile vile anasikia mlango inabishwa, anauliza ni nani yule ambaye kwamba anaibisha? Mbishaji anasema ni mimi, ni yatima ndio ninabisha mlango. Lengo na makusudio sio lingine, njaa kali ndio imemsibu ikampelekea akaja ni mwenye kubisha kwa mlango wa Saidina Ali. Saidina Ali anachukua njaa yake sio bora kuliko njaa ya ule yatima. Anachukua ile mkate, anamkirimu tena mkate wa pili, anamkirimu nani? Yule yatima. Anaandaa mkate mwingine, akiandaa mkate mwingine, kisha vile vile anabishiwa tena. Anabishiwa, mwenye kubisha ni nani? Mbishaji ni nani? Mpita njia. Tatizo lake kuu sio lingine, ni njaa. Saidina Ali anakuwa ni mwenye kumkirimu kwa yale kitendo ambaye kwamba Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alichoweza Kutokamana na ugumu ya maisha, akaangalia yale chakula hayafai yeye, akaangalia kuna yule ambaye kwamba ana mahitaji zaidi, akawa ni mwenye kuwakirimu. Ikawa ndiyo sababu ya aya hizi zikawa ni zenye kushuka kutokamana na vitendo ambaye kwamba waliyepita kabla yetu ya kheri ya kuweza kulisha masakini, kulisha yatima na kulisha wapita njia. Lakini leo katika ulimwengu wetu huu ni wangapi tuna uwezo? Ni wangapi tuna uwezo wa kuweza kulishana maboksi za tende? Tu wangapi kati yetu tuna uwezo wa kuweza kulishana na chakula tofauti tofauti? Lakini huruma zimetoka katika nafsi zetu, mapenzi zimetoka katika nafsi zetu, taarikhi, historia ya waliopita kabla yetu zimetoka katika nafsi zetu. Kila mmoja anaangalia akitoa, anaangalia atafukarika. Kila mmoja anaangalia akilisha, anaona fukara itaingia katika nyumba lake. Sasa masahaba waliyeko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, e bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, wale ambaye kwamba hawatakuwa na uwezo wa kutoa tende, hawatakuwa na uwezo wa kutoa sadaqa, hawatakuwa na uwezo wa kuweza kulishana? Mtume akawajibu akawaambia, falkalimatu tayyiba, falkalimatu tayyiba. Kama hauna uwezo wa kuweza kulisha, hauna uwezo wa kutoa sadaqa, basi Mtume anasema falkalimatu tayyiba, basi kuwa ni mwenye kuzungumza maneno mazuri. Ndimi yako iwe miongoni mwa ndimi ambaye kwamba inayezungumza maneno mazuri. Lakini kwa masikitiko makubwa, uwezo wa kutoa sadaka imetushinda na hata kuongea maneno mazuri imetushinda sisi kama umma. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Nahl anapigia mfano maneno mazuri, anasema daraba Allah mathalan kalimatun tayyiba kashajaratin tayyiba. Allah anasema mfano wa maneno mazuri, mfano wa kuzungumza maneno mazuri baina yetu sisi kwa sisi, Allah anasema ni sawa na mti wa matunda ambaye kwamba tawi lake, shina lake, mzizi yake yote inaleta manufaa katika mujtamaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ofa ndani yake. Kila kitendo ambaye kwamba tunayafanya, Allah subhanahu wa ta'ala analipa kwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatukunjulia kwa zaidi. Kwa hivyo wenye uwezo tuweze kufikiria masakini wetu, wenye hawana uwezo tuweze pia vile vile tuweze kujibidisha kuzungumza maneno mazuri, hasa katika mwezi mtukufu ya Ramadhani. Kwa maana ni hasara umefunga, lakini katika ndimi yako inatoka maneno mabaya. Ni hasara katika ndimi yako unasengenya, ni hasara katika ndimi yako unatukanana, ni hasara katika ndimi yako unazua uongo. Inakuwa ile saumu yako haina sehemu ambayo kama inapokwenda ni wewe kujikalisha na njaa, umejinyima kula yako na umejinyima kunywa kwako. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujalia tuwe na mapenzi baina yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aliyekuwa na dhiki Allah aweze kumfanyia wepesi, kila aliyekuwa na maradhi Allah aweze kumwondolea, kila aliyekuwa na msukosuko Allah aweze kumtolea, kila mwenye mtihani Allah amfanyie wepesi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yunadi ala ibadihi yaqul qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ثم وصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه يعقوب فارتد بصيرا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكان له ضياء ونورا، وكلم الله موسى تكليما، وأرسل سيدنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق التقي. أما بعد، فيا عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي مرة بتقوى الله، فإن التقوى هو رأس كل شيء، أو كما قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: فإذا قرئ Quran فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا بالذكر. التائبون من الذنب كمن لا ذنب له. توبوا إلى الله. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، ثم لا إله إلا الله أدخل بها قبري، ثم لا إله إلا الله أحول بها وحي، ثم لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يلاقى محمد بين الورى. أولا يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، ثم ثاني وبعثت بالقرآن فينا هاديا، ثم ثالث وبلغت في الأقوال بدرا من جرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبك محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على سيدنا حبيبك محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رضى اللهم عن الخلفاء الراشدون هم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين، أو كما قال محمد صلى الله عليه وسلم: ما من انسداد نظر عظيم أن لا تكون ساعة. اللهم ربنا عز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم ربنا عز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم ربنا عز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم ربنا وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ربنا وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا رب كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا انصر شباب المسلمين. اللهم ربنا انصر شباب المسلمين. اللهم ربنا رد معلقهم إليك ردا جميلا. اللهم ربنا انصر نساء المسلمين وارزقهم يا رب بالحكمة والحياة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا، اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا رب لنا أولادنا في بيوتنا بالقرآن كما ربيتنا. اللهم ربنا رب لنا أولادنا في بيوتنا بالقرآن كما ربيتنا. اللهم ربنا اغفر لوالدينا. اللهم ربنا اغفر لوالدينا. اللهم ربنا اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومعلمينا وشيخنا وجيراننا وكبيرنا وصغيرنا، ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاثة وينهاكم عن ثلاثة، يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا عظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. آن وتم أكبر وأقم الصلاة.